In other news, 12 people, including two students, have died in two separate road accidents in Uasin Gishu and Marsabit counties. In the first accident, which occurred along the Eldoret-Nakuru highway on Thursday night, 7 people died on the spot, while 5 others lost their lives in another crash along the Isiolo-Moyale highway early Friday morning. As our reporter Steve Keter now reports, police have urged motorists to exercise caution, especially as the rainy season begins. Matatu operators are calling on the National Transport and Safety Authority to introduce stricter regulations for trailer drivers.
At Tarakwa Police Station, relatives, friends and colleagues of those who perished in the Thursday's night crash have gathered to view the wreckage. Among them is Cynthia Ashiondu, daughter of the ill-fated PSV vehicle driver Paul Ashiondu. Cynthia and her mother Janet Ashiondu recall their last conversation with him.
Tumesikitika sana kwa sababu tuliongea na yeye 8 p.m. akikuwa na safiri and he promised us atatupigia simu 4 a.m.
Lakini kufika mwendo wa saa 5 tulianza kupata habari ya kwamba gari lake limefanya ajali. Katika hali hiyo tuliendelea kuconfirm hadi wakubwa wake walipotupea habari kamili ya kwamba ameaga, yuko.
The accident, which occurred at Mlima Punda area, involved 3 vehicles. According to the police report, a trailer traveling from the direction of Nakuru was on a high speed at the same time using a wrong lane.
Na yeye akaingia nafasi ya ile magari ilikuwa inaelekea Nairobi, na kwa hivyo akakonga gari la kwanza matatu ambayo ilikuwa na abiria 15 akiwa na driver, wote watu 16, na papo hapo watu 7 waliaka.
The 15-seater Blue Max Sacco Matatu is said to have left Kakamega at around 6 p.m. and was headed to Nairobi. Among those on board were 4 high school students from St. Peter's Mumias Boys Secondary School and Kaveye Girls High School. 2 students and 1 parent are among those who perished on the spot.
Na pia kuomba wazazi kwamba watoto wa shule wanaposafiri wacha wasafiri mchana, kwa sababu mchana huwa tunakuwa na ajali sio nyingi sana.
Vile vile kwa abiria ambao tumewapoteza, tunasema pia ni pole kwa jamii zao, marafiki. Hata tulikuwa na wanafunzi pia tunasema pole kwa mashule zao.
Family members and colleagues described Paul Ashiondu as a careful and experienced driver with more than 20 years behind the wheel. They are now calling on NTSA to enforce stricter regulations on trailer drivers.
Ikiwezekana hata baada ya muda fulani ni vizuri hata waende refresher course ili waweze kumakinika na sheria ambazo zinabadilika mara kwa mara.
Lakini ukifuatilia sana utakuta NTSA wanaweka roadblock kwa barabara, hawataki kushughulika na maneno ya trailer. Kazi yao ni kushughulika matatu na kuangalia vile matatu zinafanya accident, na wasahau hii matatu zinagongwa na matrela.
In another accident that occurred at around 4 a.m. Friday morning at Kargi Junction, about 10 kilometers from Marsabit town, 4 people died on the spot, while another succumbed to injuries while receiving treatment. Police have now urged all motorists to exercise extra caution as the rainy season begins in different parts of the country.
Naomba madereva katika barabara wao waangalifu, hasa wakati huu wa usiku ambapo tuna manyunyu ya mvua. Lazima wao waangalifu ili tukomeshe vifo katika barabara.
Steve Keter, NTV.